Game. I think the same than against Azam. We had the management of the ball, we have the opportunities, we have the management of the tempo. The biggest difference is that today we score. So it's 3-0. So during 65 minutes, 70 minutes, I was very satisfied. I'm not satisfied about the last 20 minutes because we had opportunities to score a fourth or a fifth goal, but mostly we took it a little bit more comfortable and we let them have some opportunities. That things we don't have to do. It's not a surprise. You know that from the beginning of the season we are playing an offensive and an attractive football. So and I make this rotation. So it means that Kagere, Bocco, and Okwi, they have a lot of opportunities and they are good players. So they score. So it's a good thing. It's a very, very good thing. It's really not a surprise for me.
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, lakini kwa kufungwa magoli matatu ambayo kwa tutarajia, lakini yote na yote ni sehemu ya mchezo. Tumefanya makosa mengi ya kuwaruhusu wapinzani kufanya finishing nzuri na matengenezo ya kumalizia vizuri. Kusema kweli, imewagharimu defense yangu kuruhusu magoli yale matatu, lakini yote na yote ni sehemu ya mchezo. Tunarudi nyumbani kwa sababu tuna michezo miwili bado tunamalizia. Kwa hiyo makosa kama yale tunaenda kukaa chini na kuyarekebisha, lakini yote na yote sisi tulijiandaa kucheza na hii game ili kupata matokeo mazuri, lakini bahati mbaya tukaruhusu magoli, na unaona magoli yenyewe tulioruhusu ni unaweza kusema mepesi, lakini wenzetu walikuwa wametengeneza na walikuwa wanakimbia kwenye space ili ku create nafasi na kuishake defense yetu na kufanya makosa mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio faida waliokuwa nayo, na sisi hasara tuliokuwa nayo hiyo kuruhusu wale kukimbia kwenye nafasi mpaka kuruhusu yale magoli. Kusema kweli tumeruhusu goli nyingi ambazo kwa haina maana.
Katila, imeonekana timu nyingi sasa hivi zinapocheza na Simba zinakuja kwa kujilinda zaidi. Inaonekana hata wewe ulivyoanza kucheza umeanza kwa kujilinda zaidi. Inakuwa ni nini hasa unapoona kwamba unajilinda zaidi unapokutana na Simba?
Game kuna plani mbili, unajilinda na kushambulia, unategemea unacheza away, unacheza nyumbani. Kwa hiyo unapocheza away na timu kama hii lazima uje na plani moja ambayo kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Lakini unapofeli inabidi na wewe uangalie plani nyingine ili kuangalia yale makosa uliyofanya kama unaweza kusawazisha. Lakini lazima uheshimu mpinzani wako jinsi anavyocheza, yuko nyumbani, anachezaje na wachezaji gani ambao kuwa nao ili ambao kwa wewe unaweza kukabiliana nao ili kupata matokeo.